Hello. Yeah guys, nimekuja kwa mara nyingine tena, mara nyingine tena. Acha nizime hii MKF. Ni kama inaleta kelele ndio tuongee. Eh. Yeah. I think mtanisikia sasa. You will hear me now. Yeah. Nadhani mko wazima wote, pia mimi niko mzima sana, nashukuru Mungu. Mungu ni mwema katika maisha yangu, ananiongoza, ananilinda. Thank you, thank you my beautiful people who is watching me. Naomba subscribe my channel, share, like, and God will bless you more, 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 more than you think. So, nimekuja kwa mara nyingine tena tena. Nataka niongee kwa wewe mwenye hujawahi kuja Saudi ama mwenye hujawahi safiri, na ule mwenye anasafiri, ule mwenye ashaisafiri na anasafiri na anasafiri na masanduku mawili matatu. Huyu ndio mtu wa muhimu sana nataka niongelee. Maana wewe unasafiri unakuja kama mfanyikazi. Unavyosafiri unakuja kama mfanyikazi, unasafiri na masanduku mangapi? Matatu ama mawili. Wewe ndio unatuharibia wa matajiri wetu. Maana hata contract yetu imeandikwa, mtu ukienda mahali kufanya kazi unaprovidiwa kila kitu, everything, everything unaprovidiwa, si ndio? Lakini sasa wewe ukienda mahali unataka ubebe masanduku mangapi? Matatu, mawili. Sasa wewe ndio unatuharibia, maana hawa watu wanajua ya kwamba nikipata mfanyikazi na inafaa nimshughulikie, nishughulikie huyo mfanyikazi kutoka wapi? Kutoka ndani ya tumbo mpaka nje. Lakini wewe mwenye unabeba masanduku matatu, unawafunza hao matajiri, hao Waarabu kuwa inafaa watushughulikie ndani ya tumbo, watushughulikie ndani ya tumbo, wasitushughulikie mpaka na nje. Sababu wewe umebeba mablanketi zako, mashiti, manguo, kila kitu umebeba, mpaka brush ya meno, mpaka kila kitu umebeba. Wewe ndio unaongelea, maana wewe ndio unatuharibia. Lakini wewe mwenye hujawahi kuja, hao watu wanajua tu nikipata mfanyikazi inafaa nimnunulie chupi, nimnunulie bra, nimnunulie hata hizi uzi tunashuka tunanunuliwa. Lakini wengine wamebeba vichwa, maana kila mfanyikazi anayepata anakuja na masanduku matatu, nguo, soksi, nini, kila kitu mtu anabeba. Sasa wewe unabeba unatoka nazo nyumbani, unafikiria penye unakuja utaishi na hizo vitu. Unajua sanduku moja mwaka moja ama nusu, sanduku ingine mwaka moja, ingine nusu. Hiyo masanduku matatu yamekutosha manguo. Huyo mtu anajua tu mimi hakuna kitu yenye nitapea mfanyikazi ama shagala ni chakula tu peke yake. La, nyinyi mnatuharibia. Si mkuje tu na nguo yenye iko kwa mwili. Ukipata umeenda mahali, hapo mahali hushughulikiwi, labda huyo mtu ni mbaya, ama labda huyo mtu alipata wafanyikazi wenye anabeba masanduku matatu manne. Lakini bure hapana, hao watu mimi naona ni wazuri. Kivyangu mimi naona ni wazuri, wanashughulika kila kitu kwa mtu. Ukikuja kazi unashughulikiwa kila kitu. So naongea kwa wewe, wewe mwenye hujawahi kuja na unatarajia kukuja huku, wewe ndio naongelea. Wewe ndio naongelea. Sasa kama unapanga safari ya kukuja huku, kitu ya kwanza Handbag acha nyumbani. Handbag unataka kuja nayo, unataka uende safari wapi? Huku kitu ya kwanza hakuna off. Kitu ya pili, hakuna kutembea. Kama unaenda kutembea si uko na bagi ya mgongo. Na hata hakuna kitu unabeba, unaenda kutembea ukitoka kama saa 3 za mchana. Utarudi kama tuseme saa 6. Utabeba handbag unataka kuenda nayo wapi? Unaenda outing, umeambiwa na nani? Na unabeba tu bag ya mgongo, unabebea tu hapo tu mafuta. Alafu kitu ingine usibebe lotion yako hivi refu, unataka ubebe lotion, unataka uipeleke wapi? Huku utanunuliwa.